Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, idara imepewa mamlaka ya kusimamia utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka za umma. Kumbukumbu na nyaraka hizi ni zile zinazozalishwa na taasisi za umma au zinazokusanywa kutoka taasisi au watu binafsi ambazo zimeonekana zina umuhimu wa kitaifa ili kutunza historia ya nchi yetu. Hivyo majukumu ya idara ni pamoja na yafuatayo. Moja, kuweka mifumo ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka katika taasisi za umma ili kuongeza ufanisi na tija katika utoaji wa huduma serikalini na kwa wananchi kwa ujumla. Mbili, kutoa ushauri juu ya utunzaji bora wa kumbukumbu na nyaraka pamoja na kuratibu mipango ya kutunza na kuhifadhi kumbukumbu muhimu, yani vital records, katika taasisi za umma. Tatu, kuweka na kusimamia viwango vya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka katika taasisi za umma. Nne, kukusanya, kuhifadhi nyaraka zenye umuhimu kitaifa ili kulinda urithi andishi wa nchi yetu. Na tano, kuandaa na kusimamia utekelezaji wa miongozo ya kutunza na kuteketeza kumbukumbu katika taasisi za umma. Sita, kufanya tathmini, yani appraisal ya kumbukumbu tuli, yani majalada yaliyofungwa, ili kutambua majalada yenye umuhimu wa kudumu kwa ajili ya kuhifadhi na yale ambayo muda wake umeisha kuweza kuteketezwa kwa mujibu wa sheria. Saba, kuhifadhi nyaraka kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kurahisisha upatikanaji na kulinda nakala halisi. Na nane, kukusanya, kutunza na kuhifadhi kumbukumbu na vitu vya waasisi wa taifa letu na ile nyingine ya hati ya rais itakapokamilika pia na marais wengine wastaafu. Mheshimiwa Naibu Waziri, pia tumefanya kazi ya utoaji ushauri juu ya utunzaji bora wa kumbukumbu na nyaraka za serikali, na tumefanya hivyo katika taasisi zote zile ambazo tumeziwekea mifumo, kwa sababu tunaongea nao, tunawaelekeza kupitia semina tunapoweka mifumo. Na pia tumekuwa na utaratibu wa kuitisha mikutano kazi ya watunzaji wa katika kada ya utunzaji wa kumbukumbu. Kila mwaka tunakaa kimoja pamoja na maafisa rasilimali watu, kwa sababu ndio wenye jukumu hilo la kusimamia masuala ya utunzaji wa kumbukumbu katika taasisi zao. Katika kipindi hiki tumefanya mikutano mitano. Pia tumeshughulikia na ukusanyaji na uhifadhi wa nyaraka zenye umuhimu wa kitaifa kama ulivyojionea mwenyewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini katika kipindi hiki tuliweza kukusanya katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Mheshimiwa Naibu Waziri, tulipoenda Lindi na Mtwara tulipata mafaili muhimu sana au nyaraka muhimu sana zilizohusu masuala ya ukombozi barani mwa Afrika, hususan kusini mwa Afrika, kwa sababu ile mikoa ilikuwa ni mikoa nayo iliyojishirikisha sana katika masuala ya ukombozi barani kusini mwa bara la Afrika.
Manake sisi kwenye masuala yote ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka za taifa, taasisi hii ndio inahusika. Umezungumzia hapa mkurugenzi kwamba kuna miongozo mnatoa. Ni kweli, hata kumbukumbu zile zilizoko maofisini kabla ya hizi kumbukumbu tuli ni ninyi. Lazima tujenge tabia ya kuwa wafuatiliaji wa miongozo tunayotoa. Tatizo ni kwamba tunatoa miongozo, tunatoa waraka, alafu tuna relax. Tunajua tumemaliza kazi, tunakuwa tujamaliza kazi. Hiyo miongozo unayotoa, waraka unaotoa, kule unakokwenda, kwanza unajuaje kama umefika? La kwanza. Pili, unajuaje kama kule ulikopeleka mtu ameweka kwenye draw? Nendeni mkajionee, ndio sehemu ya ufuatiliaji ninaozungumzia. Sio mnaandika tu waraka, miongozo, alafu nyie mmerelax. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana siri zinavuja vuja, kwa sababu watu wanafanya jinsi wanavyotaka, ufuatiliaji haupo. Lazima tujenge tabia ya ile miongozo tunayoitoa kuifuatilia. Tunaposema hapa kazi tu, ni hapa kazi tu, kwa vitendo, sio kwa maneno. Tumpe ushirikiano Mheshimiwa Rais, tunaelewa anapenda mambo kama hayo, tuyafanye. Kazi kazi, uadilifu uadilifu. Ndio maana nimesema mwe mnatoka mfanye utaratibu kwenda kwenye haya maofisi kujiridhisha utunzaji wa kumbukumbu uko makini, uko sahihi, na mjiwekea utaratibu kama hauko sahihi nini kifanyike. Lazima mfanye utaratibu wa kuwasummon administratively wale wote ambao hawafanyi kazi yao inavyotakiwa.
Watu watakuwa na utii, watu watakuwa na nidhamu ya kazi, watu watafuata sheria na kanuni za kazi kulingana na hiyo kada. Hili ya kuvuja vuja siri hili, hebu liangalieni vizuri, kwa sababu ni chain. Kuanzia huko maofisini muangalie kwa nini siri zinavuja. Manake nyinyi ndio wasimamizi wakuu wa utunzaji wa kumbukumbu, utunzaji wa nyaraka. Sasa kama siri zinavuja na taasisi yetu inayotoa miongozo ya aina hii ipo, inafanya nini? Mkurugenzi, hili lazima ulisimamie na lazima ufanye ufuatiliaji wa kwenda kwenye maeneo yote hayo kuangalia utaratibu wa utunzaji kumbukumbu na nyaraka uko sahihi, na kama hauko sahihi, take action, kuwa mkali. Nimeona kazi nzuri mnaifanya pale chini kwenye scanning, nimeona ni kazi nzuri sana electronically kwenye mafaili, ni kazi nzuri kwenye kureceive mafaili, ni kazi nzuri. Tunachotakiwa tu ni kuongeza spidi ili tukamilishe hili lengo letu. Tunaposema kwamba tumeingia kwenye digital, basi imaanishe kweli. Na hata taasisi yetu tunaposema kwamba ni ya kumbukumbu na nyaraka za taifa, tuwe na kitu cha kujivunia, tuwe na kitu cha kusema kulingana na kasi ya mabadiliko tuliyopo sasa.